Katika operesheni kabambe zinazoendelea katika mkoa wetu wa Mwanza za uvungu kwa uvungu, nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, pango kwa pango, uvungu kwa uvungu, na kama nilivyosema kwamba hatutalala, hatutapumzika mpaka Rock City iwe Geneva ya Afrika, the beautiful city of Mwanza. Tumefanikiwa jana kuwakamata majambazi wawili kwa kosa la wizi wa gari lenye namba T 929 DCD aina ya HINO, mali ya kampuni ya Sonu East African Limited ya jijini Dar es Salaam. Gari hili tumelikamata huko Kishiri, Igoma, wilaya Nyamagana, jiji na mkoa wa Mwanza, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Ukamataji huu umefanyika tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2018 majira ya saa 11 jioni. Hii ni baada ya jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupata taarifa za kiintelijensia kwamba katika mkoa wa Mwanza wameingia majambazi wawili wakiwa na gari la wizi ambalo waliliiba toka Dar es Salaam. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi tulianza ufuatiliaji wa chocho kwa chocho na maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza na kufanikiwa kukamata wezi hao wakiwa na gari hilo. Gari hilo baada ya ufuatiliaji wa makini, narudia, baada ya ufuatiliaji wa makini tumegundua kwamba liliibwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2018 huko maeneo ya Kimara jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya kuibwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2018 taarifa zilifika katika kituo cha polisi Kimara na kufunguliwa kesi. Kisha ufuatiliaji ulianza kufanyika, lakini baadaye ilibainika kuwa wezi hao wamekimbilia katika jiji la Mwanza wakiwa na gari hilo. Watuhumiwa ambao tumewakamata na tunao, na dakika chache zijazo, ndani ya dakika 0 nitawaweka hadharani, ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Bwana Saraji Ezekiel, umri wake miaka 44. Huyu ni mkazi wa Kimara, Dar es Salaam. Ni dereva wa gari na ambaye ndiye aliyeiba gari hilo toka jijini Dar es Salaam na kuja nalo Mwanza. Na wa pili ni Bwana Karim Hussein, ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa Kishiri Igoma, ambaye ndiye alikuwa analitafutia soko. Lakini pia kwa majira fulani fulani alikuwa anafanya kazi ya ukonda muda wa usiku, wakitegemea kwamba hawatapatikana. Katika ufuatiliaji huu tumegundua kwamba gari hilo lilipelekwa kwenye gereji mbili hapa Mwanza kwa ajili ya kutaka kulikatakata vipande ili baadaye waliuze, alimaarufu kulichinja. Huyu ndiye jambazi sugu ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu, akijihusisha na matukio ya wizi wa magari sehemu mbalimbali. Unaona hili gari uliliiba wapi? Geuka huku, toa sauti.
Hii gari nilitoka nayo Dar es Salaam.
Ulifikaje hapa Mwanza?
Na hapa Mwanza nilifika kwa kukata kibali.
Kwa nini umefutafuta hizi namba? Hapa umefuta na hapa umefuta. Nani aliyefuta?
Haya, nilifuta mimi mwenyewe.
Nani aliyefuta?
Nilifuta mwenyewe.
Ongea huku, mbona unaangalia? Nani aliyefuta?
Nilifuta mimi mwenyewe.
Kwa nini ulifuta?
Nilifuta kwa sababu nilikuwa nataka tu kujitafutia pesa mimi katika mazingira yangu.
Kujitafutia pesa.
Ndio.
Umesema vema. Ulilipeleka wapi ulipofika katika jiji la Mwanza?
Nilipeleka maeneo ya Kishiri.
Sehemu gani?
Kishiri maeneo ya Igoma, panaitwa Igoma.
Ulipopeleka ulifanyaje?
Nilikuwa niko katika namna ya kuweza kutafuta pesa ili kwa kwamba nijue kwamba naweza nikapata hela yoyote ile.
Haya, ulitaka walifanyeje?
Nilitaka waikatekate, nikawa nimeongea na watu kama wawili, lakini nikaona wale watu wakaniambia kwamba haifai kwa kwamba RPC wa hapa Mwanza kwetu ni wa shida, kwa sababu anaweza akatuua saa yoyote.
RPC?
RPC wa hapa kwetu akijua kwa kwamba sisi tunachinja magari ya wizi atatuua.
Unaahidi nini kwa Watanzania, kwa mke wako, kwa watoto?
Mimi kwa Tanzania na kwa mke wangu, mimi nimeomba kazi ya wizi sitaweza kufanya tena, na iwe mwanzo na mwisho.
Na
Naomba ndugu zangu wote waweze kunisamea, Watanzania wenzangu wote, kwa kwamba mimi nawaomba msamaha. Sitakaa niweze kurudia tena tatizo kama hili
unasema kweli?
kabisa.
Mkono wa askari ni wa chuma, ukikukamata lazima macho ya vimbe. Wewe tumekukuta ukiwa na mwenzio kwenye hili gari, mlikuwa mnafanya nini?
Alikuwa ananiambia tu nani atafute mahali ya kukata akatekate.
Geuka huko.
Mtafute mahali ya katekate.
Umtafute mahali achinje, achinje hivi.
Achinje gari. Aje kukatakata, sio kuchinja, kukatakata.
Ni kuchinja au katakata?
Kukatakata.
Halafu baadaye mfanyeje?
Auze vitu moja moja.
Hebu angalia hili gari. Kwa nini? Nani aliyefutafuta maandishi yake?
Alikuwa amefuta yeye mwenyewe.
Alifuta mwenyewe.
Tulimkuta alikuwa ameshafuta.
Kwa nini?
Anasema afute fute ili aweze kukatakata.
Mmekamatiwa wapi?
Kishiri.
Na askari wangapi?
Alikuwa kama 10.
Askari 10. Kwa nini mlipoona askari mlikimbia? Kwa nini?
Mimi nilikimbia nilivyoona ni askari walifika hivi nikaona kama simba anataka kuning'ata, nikasema nijitetee roho yangu.
Kama
Kama simba amekuja kama simba, nikasema nijitetee roho yangu. Katika kukimbia.
ujitetee roho yako. Unaahidi nini kwa Watanzania?
Na ahadi sitarudia tena kosa kitu kama kudanganywa kama hivyo tena.
Sauti.
Na ahadi sitakubali kudanganywa tena hivyo.
Udanganywaji sasa. Yaani ukifafanua.
Kudanganywa ni kuchukua nani mali za ya wizi.
Naomba nitoe wito kwa wale ambao waume zao au wake zao au ndugu zao wanaendeleza matukio ya ujambazi, wataendelea kupata ukiwa kwa sababu jeshi la polisi liko makini. Niwaombe wanawake, kama unajua mme wako ni jambazi, kama unajua mme wako ni mwizi, waombe hata watoto, kama unajua mzazi wako anashiriki katika vitendo vya kihalifu, toa polisi. Niwaombe hata mahawala wenye mahawara zao wanaochuma bila kupanda, sasa hakuna nafasi hiyo, watoe taarifa. Na kama unafaidi fedha ya haramu, fedha inayotokana na wizi au jambazi, na wewe sheria iko wazi, tutakuunganisha, tutawashitaki wote kama tunavyokwenda kufanya katika tukio hili.
Hii ni GSengo TV.